Onekana Kijanja ni wauzaji wa nguo za watoto wakubwa, pochi, mikoba na viatu aina zote. Wanauza kwa bei ya jumla na rejareja. Dar es Salaam wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Kongo na Tandamti, jengo la Kongo Tower, floor ya pili. Pia wanapatikana Mtwara mjini. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kwa simu namba 0754 414 128 ukiwa Dar es Salaam au 0766849933 ukiwa Mtwara. Kuwa mjanja, onekana kijanja.
Mimi nakuja hapa kimsingi kama makamu wa mwenyekiti wa Chadema, lakini kwa sababu ni wakili, sheria haikunikataza kusaidiana na mawakili katika hatua za mwisho za kuomba allocatus. Allocatus manake ni kuomba kupunguziwa adhabu. Kwa hiyo kwa vile hawa wametiwa hatiani kwa kosa lile ambalo kifungo chake cha mwisho adhabu yake ni miezi 6, na kwa sababu kifungu cha 33 cha kanuni ya adhabu inasema sio lazima umfungie mtu, unaweza ukampa probationary term, na hakimu amekataa bila ya kutoa maelezo yoyote. Kibatala alizungumza, ameaddress mahakama kwa dakika takriban 30. Sheria inasema uamuzi wowote unaotolewa lazima uwe na sababu za msingi. Uamuzi ambao hauna sababu za msingi sio uamuzi, ni batili. Kwa hiyo tumekata rufaa, na mimi nazungumza tu hapa, Kibatala atazungumza vizuri zaidi. Tumekata rufaa kupinga hukumu na kupinga adhabu, na sasa hivi Kibatala anamaliza hizo taratibu za kukata rufaa, na vile vile tunaleta maombi ya dhamana kabla rufaa haijasikilizwa, ili tusingoje taratibu ndefu za kukata rufaa, kusikiliza rufaa na kutoa uamuzi wake, atoke nje. Ni kama kesi ya Lijualikali. Unaweza ukasema ziko modus operandi yake, ni presidency yake ni ile ile tu, na hatua zile zile ambazo tumezifanya kwa Lijualikali ni hizi hizi ambazo tunachukua kwa ndugu yetu Sugu na bwana mdogo. Kwa hiyo mtulie, imezungumza na Deutsche Welle, umeeleza hivi kama unavyoambia yeye.
Hatujaridhika na maamuzi, kwa hiyo tumefuata taratibu kadhaa za kisheria za kwa watu ambao hawajaridhika na maamuzi ya mahakama. Tumetoa taarifa kuhusu kukata rufaa, tumeleta maombi ya dhamana wakati mchakato wa rufaa unaendelea. Tumeomba mahakama kwa haraka inavyowezekana watupe nakala za mwenendo, kwa sababu nakala ya mwenendo ni kitu muhimu katika kukata rufaa. Kwa tunatumaini mpaka kesho tutakuwa tumepata mwanga zaidi wa kwamba kwa mfano maombi yetu ya dhamana wakati rufaa, mchakato wa rufaa unaendelea, atasikilizwa lini. Lakini pia kesho tunaamini kwamba tutakuwa tumepata mwanga kuhusu mwenendo wenyewe sasa utapatikana lini ili kuweza kusukuma rufaa. Lakini kwa hali ya registry ya Mbeya ilivyo, tunategemea kwamba tutasikilizwa kwa haraka inavyowezekana. Ya, ndio impression tuliyopata.
Vipi kuhusu ubunge wake?
Haihusiani. Kuna watu wana hiyo impression kwamba hukumu hii ina athiri kwa namna yote vile ubunge wake. Hiyo ni misnomer, ni misconception, yani ni mawazo ambayo hayana uhusiano wote na uhalisia wa kisheria. Ukweli ni kwamba hukumu hii sio mojawapo ya makosa au matukio ambayo yanaweza kumuondolea mtu sifa ya kuwa mbunge. Kwa ni swala tu la uhuru wake, swala la haki yake ya kujieleza, swala la haki yake ya kuinteract kama mwanasiasa, lakini pia haki yake ya kupatikana hana hatia na mahakama, kwa sababu anaamini kwamba hakusema hayo maneno, na hata kama aliyasema basi aliyasema katika context ambayo kwa namna yote vile huwezi kusema kwamba yalilenga kumuudhi kama wanavyosema wao Rais John Pombe Magufuli. Kama nilivyosema, sasa tusirudi nyuma sana. Cha msingi ni kwamba hatujaridhika na maamuzi, na ndio maana mwenendo wa shauri huwa ni what should I say, ni component muhimu ya mchakato wa rufaa. Sasa kwenye mwenendo ndo utakuta nani aliomba nini kikakubaliwa, je, alipatia mheshimiwa hakimu anasikiliza. Kwa kuna mambo mengi katika kwa kama ungepata labda au mtakapopata nakala ya sababu zetu za rufaa ziko 9. Zimegusa maeneo mengi, kuanzia namna ambavyo mahakama ilipitia ushahidi, namna ilivyoruhusu baadhi ya ushahidi Yani vielelezo kuingia, namna ambavyo hakimu aling'ang'ana kuendelea na kesi wakati mawakili wa awali na washtakiwa wenyewe walionyesha hawana imani. Msingi wa kisheria ni kwamba unapokataliwa sio lazima ujitoe, lakini busara inaelekeza kwamba kwenye kesi nzito kama hii ya mtu kama mbunge huyu, ukiona watu wanakuwa na shaka na impartiality yako, busara inaelekeza ujitoe. Kwa hayo yote tumeyazungumza katika rufaa kwamba hakimu hakupatia sana kuendelea kushikilia kesi wakati tayari kulikuwa kuna shaka juu ya impartiality yake. Na baadaye kama nilivyosema tumeiangalia hukumu katika nyanja mbalimbali, tunaona kwamba kuna makosa ambayo tunaamini Mahakama Kuu ikijielekeza vizuri itaitengua. Yameainishwa na katiba ni makosa ukipatikana na hatia ya makosa kwa mfano ya udanganyifu au kuepa kodi, lakini haya makosa ya kawaida haya ya sijui umemtukana nani, umemwita nani muuaji, hata kama ni kweli ulifanya, haimuondolei mtu sifa. Labda tu ni if anything ni criminal record. Sasa criminal record haikuondolei sifa by itself. Labda sasa wapiga kura waseme bwana, sisi hatuwezi kumchagua mtu mwenye criminal record. Lakini pia wewe kama Mtanzania au mwananchi ambaye una haki ya criminal record, unaweza ukataka kwenda wapi wapi, ndio inaweza ikakuathiri, lakini haihusiani na mambo ya ubunge kabisa.
Nini matarajio yenu sasa? Mnakata rufani na iwapo uamuzi utakuwa vinginevyo, labda
No. Sasa wewe unataka ni tulivuke daraja kabla tujalifikia. Naomba tuishie hapo kwamba tumekata rufaa. Sasa mambo mengine tutayasikiza huko Mahakama Kuu. Ya, nafikiri kwa leo tuishie hapo. Kesho kama nilivyosema, kama tutakuwa tumefanikiwa kupiga hatua mbele, watakao kuwepo tutawapa taarifa zaidi.